Hello beautiful ladies, my name is NYAUCLASSIC na hizi ni stories za Nyau. Nyama ni mwingi sana hapa ambao mimi nausababishaga hivi hivi. Niko pande fulani hivi, unaona bango nene huko nyuma wewe. Ni bango gani? Wewe mwenyewe tu utatambua kwamba niko mkoa gani. Right now niko hapa Dodoma downtown city, kutoka Dar es Salaam mpaka hapa, na unyama mwingi sana unakuwa ndo kama hivyo. So kwenye challenge zile za mastaa na wanangu wa nguvu ambao waga napita nao, wakina Flora Mvungi, kina Gigi Mane, kina Adam Chomvu na watu wengine kibao ambao nishafanya nao, kina Sami, ndo hivi Majagi. So niko na maswali fulani hivi kwa Mnyamwezi ambaye unamuona hapa pembeni yangu kulia. Nimekufungulia ndo hivyo, piga makofi popote pale ulipo. Eh bwana, mambo vipi mzee?
Bana, poa sana, nakuaje?
Kama kawa.
Kama kawa mzee wangu.
Kitambo?
Big time mwanangu. Yeah, sure.
Hizi hapa tena.
Yeah.
Bwana, mimi nakutambua kwa jina la Black Farhani. Sijui kwa sasa hivi ilivyokuwa na kuona kwenye ma TV huko kama jina limebadilika hivi. Hebu tupe hiyo kwanza, kwa nini ilikuwaje?
As unajua katika kujitafuta mambo mengi yanatokea, lakini jina langu sasa hivi la brand ambalo linajulikana worldwide, Fama. Tanzania nzima, Afrika, ukiuliza Fama watu wanamtambua Fama ni nani. Kwa hiyo imeenda hivyo viral sasa hivi Fama, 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 kwa sababu majina yangu halisi unayajua, ukiunganisha na inatokea Fama, kwa hiyo imeenda sana hiyo mjini. Yeah.
Bwana, noma sana. Na kukutambua pia story yako, background umetokea THT, is it?
Yeah, it's really true. Yeah.
Kipindi kile na mimi ndo naimba imba pale, Ruge akaniambia na wewe itangaza.
Katika kujitafuta nao kajipata kwenye utangazaji.
Balaa zito.
Na sisi tukaingia kwenye live. Yeah.
So nataka nijue kwa nini Fama sasa hivi anafanya ngoma nyingi sana, na juzi jana nimetoka Star TV, is it?
Yeah. Yeah. Yeah.
Mpaka nikakupigia simu, nimeona chupa lako mwanangu, bonge la chupa.
Yeah. Yeah, shukrani. Yeah, ni harakati tu za muziki. Tunaendeleza zile harakati ambazo zilikuwa zimesimama. Sasa hivi zina speed nzuri, speed kubwa. Kwa ndio maana unaona bumper to bumper imetoka ngoma hii, imetoka ngoma hii na ngoma ambayo imeachiwa sasa hivi nadhani inaenda vizuri, nadhani mpaka wewe feedback umeipata. Kwa hiyo ni harakati za kuachia kazi bumper to bumper kama ilivyokuwa awali nilikuwa nimesimama, sasa hivi nimepata nguvu fulani. Ndio maana umeona hizi bumper to bumper zinaendelea na zitazidi kuendelea mpaka Januari.
We, mawe juu ya mawe.
Mawe, makolabo, EP, sio nini, hivyo vitu vinakuja hapo mbele vingi sana. Yeah.
Hebu tupe story fupi kuhusiana na Mrisho Mpoto. Ulikuwa na Mrisho Mpoto mara ya mwisho kwenye bendi yake. Sijui sasa hivi imekuwaje kuwaje.
Mrisho Mpoto alinichukua, alikuwa kama mimi nilikuwa chini ya Mpoto, nilikuwa mlezi, unajua? Wakati tumetoka THT, mazingira vikachukuliwa na Mpoto. Kwa hiyo nimekaa sana pale na yeye amenipa baraka zote. Nadhani unavyojua mimi na watu tunaishi vizuri. Kwa hiyo Mpoto ni sehemu ya maisha yangu pia na ni sehemu ya muziki wangu ambao watu wamenitambua kupitia yeye, kupitia watu wengine. Lakini Mpoto mimi naona kama ni msingi wangu kwa sababu alinichukua na malezi yake kama hivi mpaka sasa hivi nimekuwa hivi. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na chapchapu kwamba nilisikia bwana ulikuwa unatoka na Rina kutoka THT.
Oh.
Tuambie.
Hamna bwana, ile ilikuwa show, tulikuwa kwenye show, kwa hiyo picha zikawa nyingi, video nyingi. Lakini Lina ni familia yangu.
Dada yako.
Dada yangu.
Kweli?
Dada.
Huyo dada si akaibuka dada Lina Sanga.
Hamna. Dada bwana, Lina ni dada bwana. Ah we.
Watu ukajua shemeji.
Watu tu maneno, si unajua ukaribu nini?
Umempindua amini.
Ah we.
Okay, poa. Tuwe katika lengo fulani hivi. Sasa hivi unafanya ngoma, nimeona unaingia sasa hivi kwenye mapiano, kwenye bendi kule umetoka.
Yeah.
Kuna vitu gani unakuja navyo sasa hivi tukiachana na ile ngoma ambayo nimeiona inaitwa Naogopa sijui?
Yeah, kwenye bendi sijatoka, ila tu nimeongeza kitu. Unajua kwenye muziki wa bendi tumeongeza kitu. Afrofusion fulani, Afrobeat fulani, ama piano fulani, lakini imekuja kwenye bongo flavor. Kwa hiyo laza tu nimejaribu kufanya ubunifu kuchukua hichi na hichi kuweka sehemu moja, na ndio maana tumepata ile nyimbo inaitwa Haya Mambo, na nyimbo ambayo inaenda vizuri. Yeah. Kwa hiyo
Upo na TID hapa Dodoma.
mnyama.
Nataka nijue TID ilikuwaje kuwaje unapigana jukwaa moja?
Bwana kwanza kile kichwa hatari sana. Unajua TID ni mnyama. Kwa hiyo na mimi tumekutana na unyama, kwa hiyo unyama umetokea mwingi sana. Chemistry imeenda vizuri. Na TID ni mtu ambaye ana love sana.
Kabisa.
As you know, TID ana love sana na anafungua njia kwa watu wengi. Kwa hiyo imekuwa nzuri sana mimi kuwa na TID kwa sababu Fanya vitu vingi na unajua TID ni mkongwe na anafanya vizuri mpaka leo. Kwa hiyo imekuwa battle fulani nzuri sana, mimi na yeye tunafanya vizuri sana hapa Dodoma na watu wa Dodoma wanaelewa. Hamna sehemu ya burudani zaidi ya Talatala Dodoma nzima.
We.
Kwa hiyo tumefunga mji huu hapa. Alhamisi, Jumamosi tuko Talatala Dodoma, yani mji mzima unahamia pale.
Hebu ngoja kwanza. Wakazi wa Dodoma Town City, Talatala Lodge, si ndio? Au ni Talatala Lounge ndio pako mzima mwanangu yuko anakisababisha pale.com.
Talatala Lounge.
Fika mapema alafu uweze kuona yale mautamu maladha kamili ya kutoka kwenye koo. Au sio?
Ya kabisa kabisa kabisa. Bana, watu wa Dodoma mmejipata. Sio muda wa kusema bata unaenda kula wapi. Bata Talatala Lounge, mtaa wa Uhindini, Alhamisi na Jumamosi. Fama niko na TID mnyama. Unyama ni mwingi sana.
Mwingi. Eh bwana, chapchapu, mimi na maswali ya kizushi tu hapa.
Yeah.
Naona tumetoka kwenye hii hapo entertainment mziki na nini. Kuna maswali fulani nataka nikuulize. Wewe unapenda kula chakula gani?
Mimi chakula changu nachopenda kula bwana ni ugali nyama.
Sasa mbona unenepi? Fama.
Sasa kunenepa, naanza mdogo mdogo kunenepa, huwezi ukanenepa tu.
Hebu njoo. Una jamaa huyu? Huyu jamaa huyu kwanza kodi zake tu mwenyewe una unyama sana. Huyu jamaa ana mfupa.
Oya hatari, mti mkavu.
Miaka mingi, una miaka mingapi sasa hivi?
Bana.
Una miaka 5.
Unajua mimi na historia ndefu sana. Unajua maisha ya kuhasu, kwa hata vitu vya kuzaliwa sina. Lakini nina miaka sasa hivi na miaka 27.
27 kweli?
Ndio baba. 27.
Yale makoloni yote yale kina Lina, kina nani, kina Dijanito, kina Angel, Alice Kela,
Nyau Classic anaua sana.
Shilole, nasikia baba Shilole umetoka naye.
Hamna bwana, Shilole si sawa, alikuwa anatulea THT pale. Tunaenda kula misosi, maisha yanaendelea hivyo yani. Dada yetu kitambo kabla hajakuwa na mgahawa. Kwa hiyo ni familia, unajua sisi tumeishi kifamilia sana, Lina sijui nani, wasanii wengi tumeishi nao kifamilia. Lakini watu sasa hivi ukikaa naye kidogo watu wana hii dogo huyu anateleza, hii dogo analelewa. Hamna bwana, sio hivyo, kwa sababu way back tumeishi nao, wewe unakumbuka. Yeah.
Baba, mimi nataka uachane wale ma ex girl wako ambao umepita nao wote, uachane vibaya vibaya. Yaani uachane.
Oya. Bana, kuna ex, kuna category mbili za ex.
Kategu.
Category mbili za ex. Kuna wale ma ex ambao tunaishi vizuri, simu zinaita bwana hongera. Kuna wale ma ex ambao wamekaza kwamba huyu jamaa hamna bwana. Kwa hiyo mimi niwachane wale ma ex bana, hizo roho za hivi muache, kwa sababu maisha yanaendelea. Leo hii wengi tumekuwa friendly, maisha yanaendelea, unaweza ukapiga simu, maisha yakaendelea. Kwa hiyo zile roho za ukimalizana na mtu malizana naye kiroho safi, usimkunjie kwamba usifanikiwe si nini. Mungu ndo anajua, unaelewa?
Au sio?
Kwa hiyo maex mlokunja kaeni kushoto, sisi tunapita huko.
Kushoto. Eh bana, ndo hivyo. Huyo hapo ndo Mnyamwezi sana na nusu ambaye mimi napita naye hivi, alafu nyama unakuwa ni mwingi. Piga makofi popote pale ulipo, na hizi ni stories za Nyau kupitia NYAUCLASSIC TV online TV utatupata pale, alafu wewe tu una subscribe, unatia comment yako, alafu unaniambia Nyau mmetisha kinoma noma. Na huyo hapo jamaa Fama. Nyuma yangu ni background, bango kubwa sana la Nyerere. Tuko pande fulani hivi za square ambazo hizi tunakujaga kwa nata sana, so tukutane Talatala, eh?
Tukutane Talatala Lounge Alhamisi, Jumamosi. You are welcome.
Atakuwepo Fama pamoja na TID. Mimi nimemaliza.
Sikiliza storyzanyau.